Na hii international tutaipambania kwa sababu the industry is stuck. Let nobody lie to you. East Africa kuna international artist. Umenelewa? We are all, sote tumefika ceiling. Hakuna international artist East Africa.
Ai.
Hii ni interview ambayo ameifanya mwanamuziki Otile Brown kutokea nchini Kenya, ambayo amefanya na Oga Obinna. Huyu jamaa ni blogger wa huko nchini Kenya. Na katika vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba East Africa kwa sasa hakuna msanii wa kimataifa. Yeah, kwa mujibu wa Otile Brown akisema kwamba tumefika sehemu tumekwama, hatujapiga hatua na tunadanganyana sana kwamba hawa ni wa kimataifa au hawa wa wapi, lakini kiuhalisia East Africa hakuna msanii wa kimataifa. Yani Afrika Mashariki hakuna msanii wa kimataifa. Oga Obinna pia akampa mfano, what about Diamond Platnumz? Anakuambia hakuna kitu kama hiko East Africa. Ni maneno tu ambayo ni propaganda ambazo tumejitengenezea kwamba hawa ni wasanii wa kimataifa. Na amemtolea mfano msanii kama Ruger kutoka nchini Nigeria akisema kwamba msanii huyo ni ametoka hivi karibuni tu, lakini ukiangalia progress yake ya kimuziki kimataifa unaona kabisa kwamba huyu ni msanii wa kimataifa. Sisi East Africa bado tuna kazi kubwa sana ya kujisogeza mbele zaidi katika career ya muziki, katika sekta ya muziki, ili na sisi tuweze kufika stage ya kuita kwamba ni wasanii wa kimataifa zaidi. Of course, kauli hii ya Otile Brown inaweza kuwa sahihi kwa upande wake kutokana na mtazamo wake, lakini ukisema msanii kama Diamond Platnumz, Rayvanny sio wasanii wa kimataifa, nitakushangaa sana kwa sababu ukiangalia msanii kama Rayvanny ametumbuiza mpaka kwenye tuzo za MTV EMA, zile zilifanyika kama sikosei ilikuwa ni Hungary, sijui ni wapi ilifanyika, na alitumbuiza pale kupitia Rayvanny ana tuzo ya BET. Ukija kwa Diamond Platnumz ana tuzo ya MTV EMA ambazo anazo tatu. Sasa unaweza ukaona bado unasema kwamba eti East Africa hatuna msanii wa kimataifa. Sasa sijui yeye kwa upande wake msanii wa kimataifa anamtafsiri vipi yeye Otile Brown. Pengine akawa na sehemu au nafasi. Kila mtu ana uhuru bwana kutoa kile ambacho yeye anahisi kwamba kiko sahihi. Msikilize hapa kwa urefu zaidi Otile Brown akifunguka kuhusiana hili.
Na hii international tutaipambania kwa sababu the industry is stuck. Let nobody lie to you. East Africa kuna international artist. Umenelewa? We are all, sote tumefika ceiling. Hakuna international artist East Africa.
Ai. Chibude chibudenga.
Hakuna international to look, oh, let's keep it real if you all want to keep it real.
We zombie.
We have, tuko na job ya kufanya.
Haujui?
Na tuko na job ya kufanya.
For real?
Umeelewa? So tusidanganye sijui nini sijui packaging kelele nyingi, hapana. Tukiget down, cause me I'm telling you kuna watoto wamekuja juzi ambao hata si rika zangu. Mimi si rika yao. Watu kama kina Ruger and all that.
Yeah.
Mtoto wa juzi, but hakuna msanii East Africa ambaye anaweza shindana na Ruger on the international level.
Anafikia.
So what do I mean? I'm saying this to say like East Africa tuko na job ya kufanya. Why is it hard not only for Kenyan artists and even for Tanzania and Uganda and everybody?
Even Uganda, yeah.
It's because ni ceiling ambayo inataka kuvunjwa. Umeelewa? Let's starting embracing other music and all that. Kwa sababu hii bongo yetu unataka mimi naweza kuimbia hii mpaka kesho kutwa. Hata sasa ukinipa beat mzee na kupigia ngoma kali sasa hivi wallahi tena mzee nipe studio hapa.
What's your take on Arbantone?
Mad, mad thing.
Yeah.
I love them bro, I celebrate them because unajua nini? Wakati kama sasa nasema Otile mbona kidogo amenyamaza, hao ndo wanashikilia game.
Okay.
Umeelewa? Hao ndo wana keep hao wase wengine away from, umeelewa, kutu nini and all that.
Taking over everything. So they are okay.
Umeelewa? Yeah, me I love them bro, like much love to you guys. Youngings, keep doing what you're doing.